Kwa kweli kabisa katika mtazamo wa kawaida kuna vitu ambavyo tukiviangalia sana kama Afrika havikai sawa, na unajua kwa miaka mingi sana kwa jamii za Afrika tumekuwa tukivichukulia vitu vya kawaida, tumekuwa tukiviona kama ni vitu ambavyo kwa kweli havina hata haja ya kufuatiliwa. Yani we have been seeing everything natural, kuanzia katika lugha ambayo tumefunzwa na wazungu na vitu vingine vingi sana ambavyo kwa kweli tumeweza kujizolea mbinu za matibabu na vitu kama hivyo. Yaani kitu cha kwanza kabisa mzungu alipofika Afrika akaona thamani ya Afrika, akaona mbuga za wanyama, akaona wanyama, akaona miti, akaona milima, akaona environment ilikuwa inapendeza sana, sio kama kwao huko kwa barafu na nini na nini. Akaona kitu cha kwanza kabisa ni kuset mindset ya hawa watu, yani kama ni kuwakanganya hivi akili, maanake huwa tunasema kwamba the best wars are fought in the mind. Yani ukishamchanganya mtu kiakili basi hata matendo yake utakuwa umeyawini, yani 100% kabisa. Kwa hiyo wazungu wakawa wameng'ang'ana sana kuliwezesha hilo. Unaona kwamba katika machapisho yao na hata wakahakikisha kwamba kitu cha kwanza kabisa wameleta elimu ambayo ni yao. Afrika ilikuwa na elimu ile tulikuwa tunaita siku hizi inaitwa informal, yani ilikuwa ni elimu ambayo haina haja uende darasani, more of practical life, na ulikuwa unajifunza vitu vingi na unakaa tu poa. Lakini mzungu akaona hiyo haitoshi, kwamba ni vyema tuweze kubadilisha hawa watu mentality yao, akili yao. Kwa hivyo lazima tuwaletee ile elimu yetu ya vyeti, na katika ile elimu tutaamua kitu gani tutawawekea pale. Kwa hivyo utapata kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao mtoto wa Kiafrika atashinda akijifundisha the longest river in Kenya, the longest river in Africa. Sasa hiyo itakuwa haimsaidii kitu. Maanake hata ukiangalia hii elimu ambayo mzungu sasa hivi ametuachia hapa ni elimu ambayo iko na mapungufu mengi sana. Ukiangalia sana by the way pale UK wako na kitu wanaita self educated degree, yani ni ile elimu ambayo huyu mtu alivumbua kitu fulani akafanya ujuzi wake bila hata kwenda shule na anapewa cheti pale, anapewa degree kwa hilo. Lakini kwa sababu Afrika inaonekana kwamba tulishatupa ule ujuzi wetu, sasa hivi tunaparamia elimu ya vyeti, unapata vitu kama hivyo sasa havipo tena na viwezi vikafanyika kabisa. Kwa hiyo ni wakati mwingine tena tuweze kufikiria hili, kwa sababu tayari mzungu alishatuataki kitambo sana. Alituletea vitu vingi sana. Kila kitu ambacho kimechapishwa na mzungu hakijakuja kwa nia ya kumsaidia Mwafrika. Mimi usiamini, manufaa kwa Mwafrika ni machache sana, lakini manufaa mengi yanaenda kwa yule mzungu ambaye anakuambia kwamba mtu akikunyang'anya hiki basi muongezee kile kingine. Mzungu anakuambia mtu akikupiga mpatie nafasi ya kupiga zaidi, usilipize kisasi. Kwa hiyo unapata kwamba hizo theology na vitu kama hivyo vya mzungu vimesababisha kwamba Mwafrika sasa hivi anapata tabu sana. Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza Mwafrika ameshaanza kuona kwamba kweli tumechezewa na mzungu. Hata kama ametunyang'anya kwa kipindi cha miaka mingi, lakini mali imefika, sioni kama inaendelea tena. Waafrika wameshajua, na hata watoto ambao wanazaliwa sasa hivi Kiafrika wanajuzwa haya, wanaambiwa wakae vizuri na mzungu, kwa sababu sio kwamba kila kitu mzungu anafanya kinafanya manufaa hapa Afrika. Vitu vingi vya kupotosha. Huu ni mwanzo tu wa matukio haya, nitakuwa nakuchambulia, lakini sasa hivi nilitaka uelewe ya kwamba chunguza njia zote za mzungu, kitu chochote mzungu amekuletea. Imefikia point mpaka Afrika inajua kwamba dini ya mzungu imeletwa huku kumkanganya Mwafrika, lakini Mwafrika mwenyewe aliumbwa akiwa anamjua Mungu na anajua mbinu za kumcha Mungu. Unajua itakuwaje eti Mungu alimuumba Mwafrika alafu akamwacha hivyo bila njia za kujua kumwabudu? Kwa hivyo mpaka mzungu akuje ndo eti Mwafrika ajue Mungu yuko. Yaani huo ni hapo tunachezewa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Hii ni asilimia tu moja, hata labda haijafika 1%. Tutakuwa tunajuzana tuweze kuona vitu kama hivyo kweli. Tutafikishana wapi? Tutakaa vizuri vipi? Manake we don't think if things are working well.